Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Hatimaye siku ya leo TFF wamepanga ratiba ya michezo ya nusu fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup mara baada ya kumalizika michezo yote ya hatua ya robo fainali, na timu ambazo zimefuzu ni Simba Sports Club kama tunavyofahamu kwamba imetinga nusu fainali, na Yanga Sports Club wamefuzu kwenda nusu fainali, lakini pia ni Azam tena na Coastal Union. Na michezo ya nusu fainali ni Yanga Sports Club watakutana na Simba Sports Club, lakini pia Azam watakutana na Coastal Union. Mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali utakaoanza itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza majira ya saa 9:30 alasiri. Ni mchezo kati ya Young Africans lakini pia na Simba Sports Club. Sasa jambo la Simba Sports Club na Yanga, hatua hiyo ya nusu fainali, mchezo huo kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba, kidogo ni gumzo limetokea. Ukikumbuka wakati draw zinachezeshwa katika hatua ya robo fainali ilipangwa na hatua ya nusu fainali mchezo utachezewa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, lakini nimeshangaa mchezo wa Azam ndio umepelekwa kule Sheikh Amri Abeid na mchezo wa Simba umepelekwa CCM Kirumba. Watu wanajiuliza kwa nini mwanzo kabisa mipango ilikuwa ni kwamba huu mchezo uchezwe Arusha, kwa nini unapelekwa Mwanza? Basi kabla ya kupa taarifa nyingine zaidi, tuanze tumalizie, nitakujuza wadau wanazungumziaje kuhusiana na mabadiliko haya ambayo yamefanywa na TFF kuhusiana na kubadilisha mchezo kutoa Arusha kupeleka Mwanza. Lakini pia mchezo wa pili wa nusu fainali ambapo itakutana kati ya Azam FC dhidi ya Coastal Union utachezwa tarehe 29 ya mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha majira saa 9:30 alasiri. Tukizungumzia zile comment na baadhi ya wadau wakisema kwa nini yamekuwepo mabadiliko mchezo wa Simba na Yanga au Yanga na Simba ambapo ungechezwa Sheikh Amri Abeid Arusha na tena wakaja kubadilisha na kupeleka CCM Kirumba. Basi nitaanza na maoni ya huyu anaitwa Official Shonza, anasema hivi: utopolo kwisha. Lakini pia anaitwa Esther Kisandu anasema hivi: watu wa Arusha mnagundu na TFF, kwamba anawaita tifua tifua, yanazidi kuwachanganya. Anaitwa Esther Kasundu tena anasema hivi: kama ni Mwanza Simba sidhani kama itakuwa ni mechi rahisi hii, kwamba kama ni Mwanza basi amini kama kwa Simba itakuwa ni mechi rahisi. Anaitwa Debola Asimwe anasema hivi, Badam batamwagika, sijajua anasema badam na hisi anamaanisha binadamu watamwagika. Lakini pia anaitwa Classic Side anasema hivi, mnapelekaje mikoani, acheni ujinga shenzi nyinyi. Kidogo anakasirika. Simba Sports Club Empire wanasema hivi, acheni upuzi wenu, mechi ya Simba na Yanga ilikuwa Arusha na draw ilishapangwa, kwa nini mnapeleka Mwanza? Lakini pia comment nyingine anaitwa Salim 21 anasema hivi, inaonekana hizi ratiba mnapanga Yanga, TFF wao wanatangaza tu. Ni kweli nusu finali zilipangwa katika draw iliyofanyika hadharani, ilionyesha mshindi kati ya Yanga na Geita Gold, lakini pia na Simba Sports Club dhidi ya Pamba ingekuwa ni Arusha. Sasa kwa kuwa Yanga watakuwa Mwanza, TFF na hao vipenzi wao wameamua kubadilisha. Yes, draw ya wazi ilionyesha ni Arusha, lakini TFF kwa siri zao haijulikani wamepeleka mchezo huo CCM Kirumba Mwanza. Lakini pia anaitwa Simba Sports Club Empire anaandika hivi, kwa nini mpeleke Mwanza wakati mechi ya Yanga na Simba ilikuwa Arusha? Kwa sababu Yanga tarehe 24 anacheza Mwanza na biashara Simba anacheza Dar na KMC tarehe 25, ila Yanga atangulie Mwanza, si ndio? Huu ni uhuni, mechi ilipangwa Arusha, why Mwanza? Ukiangalia Yanga anaenda kucheza mchezo tarehe 25, so tarehe 28 atakuwa Mwanza, haya hatakuwa na haja ya kusafiri. Lakini ukiangalia upande wa Simba watacheza mchezo Dar, so watapashwa wasafiri. Kwa Yanga watakuwa wameuzoea uwanja, yani Yanga watacheza katika uwanja huo katika mchezo wa ligi, afu wataenda kucheza katika uwanja huo mchezo wa nusu finali. Yaani kwa watabaki mazingira yale yale. Lakini Simba watacheza Dar afu watasafiri kwenda kule. Japo mchezo mara ya kwanza ilikuwa ni Arusha, lakini TFF kwa sababu zao wameamua kupeleka Mwanza. Ndio maana baadhi ya mashabiki wanalalamika kama huyo Simba Sports Club Empire. Hamza Njiku 35 anasema hivi, kwa kweli wametudhulumu sana watu wa Arusha hawa TFF.
Hawa ni feki kabisa. Jamila One anasema hivi, fainali ni Yanga na Azam, ila mpenzi msomaji njoo nikutumie vitabu kama Sarah Crazy Rich. Okay. Mwanzoni alianza na akizungumzia soka, lakini baadaye ameendelea na promo zake, so mimi nimeishia pale alipoelezea kuhusiana na soka. Comment za mwisho mwisho, anaitwa Milan Shirima anasema hivi kwamba sisi Arusha ni wauni sana au mbona mmebadilisha? Lakini pia John SL 1604 anasema hivi, not fair, draw game ya Simba na Yanga ingerudishwa Arusha kama ilivyokuwa awali. Anaitwa Lule Store Zanzibar amekuja kureply kwa John SL 1604 anasema hivi, ilivyokuwa awali kwa ratiba ipi na wakati ratiba ndiyo kwanza hii imetolewa. Makini Sportswear anasema hivi, kwa vifaa vya michezo tuone. Daudi Shirima anasema hivi, Makolo mwaka huu wanatoka Kapa. Kwamba hii itakuwa ni mpango Simba asipate chochote. Flora Tobias anasema hivi, Mungu ibariki Yanga. Lakini pia mchezo wa fainali utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha na itakuwa ni Julai 2, 2022, yani mwezi wa 7 tarehe 2 2022 majira ya saa 9 kamili alasiri. Mabadiliko haya ambayo yamefanyika upande wa TFF kuhusiana na uwanja kutoka katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mchezo kati ya Yanga na Simba, na kupeleka katika uwanja wa CCM Kirumba, kitu ambacho kimepelekea baadhi ya wadau kulalamika kwamba hii itakuwa ni mipango inatengenezwa, kwamba hii itakuwa ni mipango inatengenezwa, wengine wakidai huu ni upangaji wa matokeo. Hii utakuwa unaifikiria vipi? Nikirudi katika comment ya anaitwa Simba Sports Club Empire, yeye ameelezea jambo hili, anasema hivi, kwa nini mpeleke Mwanza wakati mechi ya Yanga na Simba ilikuwa ni Arusha? Kwa sababu Yanga tarehe 24 anacheza Mwanza na Biashara, Simba anacheza Dar. Yaani maana yake tarehe 24 ya mwezi huo Yanga anacheza na Biashara United katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo baada ya siku 4 Yanga anacheza katika uwanja ule ule. Kuna ile hali fulani kwamba Yanga atakuwa ameuzoea ule uwanja. Unasikia? Lakini pia Simba anaenda kucheza Dar es Salaam na KMC tarehe 25. Kwa baada ya siku 3 Simba atabidi asafiri kutoka Dar kwenda Mwanza. Yaani baada ya siku 3 asafiri Dar kutoka Mwanza, na atakuwa ametoka katika pitch ya Mkapa anaenda kucheza pitch ya CCM Kirumba. Lakini Yanga atacheza katika mechi ya kwanza anacheza katika pitch ya CCM Kirumba, na mechi ya nusu finali anacheza katika pitch ile ile. Alafu anaendelea kwa kusema hivi, ili Yanga atangulie Mwanza, si ndio huu uuni? Mechi ilipangwa Arusha, why Mwanza? Ndo anauliza kwa nini imekuwa hivyo. Ila nadhani TFF wao watakuwa wana sababu nyingi za kwa nini mwanzoni katika draw ya wazi walitangaza kwamba mchezo wa nusu fainali, ambapo ni nusu fainali ambao ni Yanga na Simba, ingekuwa Amri Sheikh Abeid Arusha, lakini wamebadilisha, wameipeleka CCM Kirumba. Nadhani wao watakuwa na sababu nyingi na muhimu zaidi kuhusiana na jambo hilo, lakini ndivyo ilivyo. Tarehe 24 Yanga anacheza na Biashara uwanja huo wa CCM Kirumba, Simba anacheza na KMC uwanja wa Mkapa tarehe 25. So Simba atasafiri kwenda Mwanza acheze nusu fainali, lakini Yanga hatosafiri, atabaki pale pale na atacheza katika uwanja ambao tayari amecheza siku 3 zinazokuwa zimepita. Jambo hili unalitafsiri vipi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa.